Ninashukuru sana taasisi ya PASS ambayo iliniunganisha na benki ya CRDB kwa ajili ya kupata mkopo wa trekta ambalo lilinisaidia katika mashamba yangu kulima na kupata kipato zaidi. Na baadaye nikakutana tena na taasisi ya PASS ambao wao walinisaidia pia tena kunipa mkopo mwingine ambao niliutumia kununua ng'ombe 10 za maziwa, ambao eneo tuliloko ndo kwenye hiyo project ya ng'ombe za maziwa ambao sasa hivi wako machungani. Kupitia PASS kuna mambo kadha wa kadha ambayo nimefanikiwa nayo. Sasa hivi nina hekari 350 ambazo nazimiliki eneo la Mikese, na kupitia PASS pia tumeweza kununua viwanja na kujenga nyumba. Tuna maboresho makubwa sana tumeyafanya katika familia na katika uchumi kwa ajili ya PASS kutuunganisha na hizo taasisi na kutuwezesha sisi kufanya biashara vizuri na kuendelea.
Naifahamu PASS na PASS imenisaidia sana kwa kuniwezesha kama mdhamini ambao wamenisaidia kwa ajili ya kukopa mkopo. Na nimeanza kukopa mkopo mwaka 2011. Nimeendelea kukopa, kila nilipokuwa naendelea kukopa hela imeendelea kuongezeka na imenisaidia kwa mafanikio mbalimbali. Fanikio la kwanza nilikuwa na nyumba ya vyumba 6, baadaye baada ya kuendelea kukopa nikaongeza tena nyumba nyingine ya vyumba 3, nikawa na jumla ya vyumba 9. Na wakati huo huo PASS imenisaidia sana. Kwa sababu gani? Ninamsomesha mwanangu, kuna mwanangu mmoja anasoma, anachukua certificate katika chuo cha Ilemi College. Kwa hiyo kila mwaka nalipa shilingi milioni 2. Amemaliza certificate miaka 2, sasa hivi mwaka jana ameingia diploma, kwa hiyo anategemea kumaliza diploma mwezi huu. Kwa hiyo mpaka dakika hii kwa kweli PASS ninaishukuru, imenisaidia vizuri, na pia mkopo wao kwa sisi kama wakulima na wafanyabiashara ambao tunafanya mazao, biashara za kilimo.